Nie.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
mwenye upendo kama wako nani?
Nani kama wewe?
Mungu mwenye nguvu kama wewe nani?
Nani kama wewe?
Unayeweza kama wewe nani?
Nani kama wewe?
Ninasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe we Baba,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
duniani hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, hata kule mbinguni
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
we Baba, Baba nasema hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Najua tuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, ninajua hakuna dadi, wewe ni Mungu
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
umeinuliwa juu zaidi.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, oh, ni wewe twakutazama Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 Bwana Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Dadi, ni wewe Bwana, we Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, twakutazama wewe usiku na mchana, Yesu, we ni wewe, ni wewe Bwana, we Baba, we Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, jioni ya leo tunakuja mikononi mwako Mfalme, tunaomba neema yako na kibali chako Mfalme wa Wafalme, Mungu wa Israeli mtakatifu. Baba, kuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako.
Tunapoenda kusoma kwa neema yako Mfalme wa amani, wewe Mungu utakwenda kusema na watoto na sisi Bwana.
Tunapoenda kujifunza neno lako jioni ya leo, Mungu amani, katika malango ya mlima Sakila, Mungu wa majeshi.
Asante kwa neema zako, asante kwa kibali chako Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ukaseme nasi Bwana, ukaseme nasi Mfalme wa amani.
Baba, tunahitaji kibali chako, tunahitaji mamlaka yako Mungu wa mbingu na nchi. Bwana, ninaita damu yako jioni ya leo Bwana, ninalita rimandara boko shakara bosenta masaya, ninaita damu yako ya ukombozi kwa damu yako, ninaita damu yako jioni ya leo Baba, iseme na sisi Mungu wa Israeli mtakatifu.
Baba, damu yake Yesu Nazareti aliye hai, tukapate kuwa Mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, utaweka malaika wako walinzi wakasema pamoja nasi kwa damu yako Yesu Nazareti aliye hai.
Tunahitaji kibali chako Mungu amani, ule uwepo wako mfalme amani, wingu lako litufunike Bwana, damu yako itufunike jioni ya leo Baba, semezana nasi kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu, maana wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu unaishi Bwana, ishi kwenye maisha yetu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti hai Bwana.
Neema yako Bwana ikawe juu yetu saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko tayari Bwana kufundishwa na wewe, tuko tayari kuelekezwa na wewe saa hii, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikishukuru mbele zako.
Baba, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mungu amani, Baba, nikiomba na kushukuru tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe pia unayenitazama pale YouTube, Mungu akubariki sana jioni ya leo ambayo umejiunga ili tuweze kujifunza neno la Mungu jioni ya leo kabla ya maombi, katika maombi yanayoendelea katika Mlima Sakila, ni kualika katika kujifunza neno hili ambalo linasema kwamba maombi ya vita. Leo tutaangalia maombi yanayohusiana na vita, maombi ya vita. Sema maombi ya vita.
Maombi ya vita.
Maombi ya vita ni muhimu sana kwa sababu maombi ya vita yanavunja ngome, maombi ya vita yanabomoa kuta za shetani, maombi ya vita yanaharibu mikakati na mipango ya kuzimu yote.
Amen.
Maombi ya vita, unapoenda kupambana maombi ya vita, maombi haya ni maombi maalum kwa ajili ya kukupeleka katika viwango vingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Huwezi kuitwa mtu umeokoka na wakati hujui vita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeyote anayeitwa mshindi lazima awe amepigana vita vizuri. Sema amina.
Amen.
Falme inayopewa utawala ni ile yenye nguvu, manake ilishapigana ikapata ushindi ikashinda, ndio maana ikaitwa falme inayotawala. Sema amina.
Amen.
Kwa jioni ya leo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza maombi ya vita ili uweze kuwa mshindi, ili uinuke kwa kuvipiga vita vilivyo vizuri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Mtu mmoja sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe unayenitazama, Mungu akusaidie uweze kujifunza na kulielewa somo hili linalohusiana na maombi ya vita. Sema kwa mara nyingine, maombi ya vita. Maombi Sema mara saba, maombi Mara ya nne, maombi Mara ya tano, maombi Mara ya sita, maombi
ya vita. ya vita. ya vita. ya vita. ya vita.
Mara ya saba, sema maombi Amen.
ya vita. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaanza kuangalia pale nini maana ya vita. Vita ni mapigano kati ya falme mbili, iwe ya kiroho au ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vita tunazozungumza jioni ya leo, vita yoyote inayotokea chini ya jua au katika ulimwengu wa roho lazima iweze kuwa katika falme kuu mbili, aidha ufalme wa ulimwengu wa roho au ufalme wa ulimwengu wa damu na nyama. Vita haipiganagi na mtu mmoja au na falme moja, lazima ziwe falme mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikufundishe maana ya vita. Vita ni mapigano kati ya falme mbili, iwe ya kiroho ama ya kimwili. Kwa hiyo falme na falme huwa zinainuka kupambana, lakini jioni ya leo tunaye mfalme Yesu Kristo ambaye akienda kusimama mbele ya vita yako, mbele ya maombi yako, lazima uinuke mshindi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Hatukosi kuzijua fikira zake, majeshi yake, silaha zake. Lazima umchunguze adui asije akakushinda na ujue ana silaha gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda. Oho, kama nilivyosema hapo awali, huwezi kupigana vita na mtu usiyemjua. Lazima ujue unapigana mtu wa namna gani. Siku zote lazima mtu mpiganaji lazima ajue mtu anayepigana naye ana uwezo gani, ana nguvu gani, ana tekniki gani, anapigana kutokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kupigana vita kwa kutokujua unayepigana naye anatokea maeneo gani. Cha kwanza sharti ujue huyo unayepigana naye anatokea maeneo gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa roho, mtu ambaye tunapambana naye kila siku si mwingine ni shetani. Shetani mwenye falme, mwenye pepo wabaya, mwenye majini. Kwa hiyo unapopambana kwenye ulimwengu wa roho, lazima ukumbuke kwamba kuna maajenti, kuna roho za mizimu, kuna roho za uchawi, kuna roho za ushirikina, kuna maajenti wa shetani ambao pia ni waganga ambao hapendi kuona maisha ya mtu anayefanikiwa na mtu anayebarikiwa. Lakini jioni ya leo tunaye Yesu Kristo ambaye hashindwi na roho za waajenti, hashindwi na roho za uchawi, hashindwi na falme za kuzimu, hashindwi na roho za mizimu, hashindwi na majini. Jioni ya leo ndiye anayezungumza habari zake. Ninasema habari za mfalme Yesu Kristo aliye hai. Ana uwezo wa kubomoa zile falme. Ukisimama na Yesu Kristo lazima utaitwa mshindi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema na mtu mmoja pale unayenitazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe sisi huwa hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali tunafanya vita kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 hadi wa 5, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli tunatembea katika mwili, ni kweli tunatembea kwa miguu kwa jinsi wanavyotuona, lakini vita vyetu sisi si katika mwili, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, ulimwengu wa roho ni kitu halisia, ni ulimwengu mwingine ambao ni sehemu ya kwanza ya maisha ya mwanadamu. Ndio sehemu pekee yanapoanzia na kuleta udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama hujui kutumia ulimwengu wa roho, na kuhakikishia jioni ya leo hautaweza kushinda, hutaweza kumiliki, hutaweza kutawala. Lakini ukiweza kuvitumia vita katika ulimwengu wa roho ukasimama imara, ninakuhakikishia jioni ya leo utainuka kuwa mshindi, utainuka kuwa mtu na mtawala katika ulimwengu wa roho. Utaweza kuzimiliki mali zako, utamiliki na uzao wako wenye akili, utamiliki mafanikio yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Umejua kuutawala ulimwengu wa roho katika vita. Kwa hiyo jioni ya leo fanya vita katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaposimama katika ulimwengu wa roho, shambulia mashetani yanayokaa kwenye ufalme wako. Shambulia kila ngome inayosimamia maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma hiki kitabu cha Wakorinto vizuri, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu na Mungu, na tukiteka nyara kila fikra imtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema na mtu mmoja, haleluya.
Amen.
Anasema hivi, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Silaha zetu si za mwili. Hatumpigi mtu ngumi, hatumpigi mtu teke. Tunapoomba kwa ishara ya mikono yetu, maana yake tunaingia kuachilia mabomu katika ulimwengu wa roho. Tunapeleka upanga katika ulimwengu wa roho. Tunapeleka mikuki katika ulimwengu wa roho. Tunapopeleka tunabomoa falme na zile falme zinaachilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho huo unafanya vita na mtu kupitia fikra ya mawazo. Haleluya. Mawazo ni sehemu ya ulimwengu wa roho. Unawaza mawazo mabaya, unawaza kukata tamaa. Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho, na adui amekuwa akitumia sehemu ya mawazo kama lango kushambulia maisha ya watu. Ndio maana mtu anapokuwa amekaa peke yake, huyo mtu lazima anakuwa na mawazo, na yale mawazo siku zote huwa sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jioni ya leo ukitambua silaha ya kushughulikia mawazo mabaya, kushughulikia kila mipango ambayo inakaa na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Jioni ya leo Mungu akujalie neema, akujalie nguvu, akujalie kibali cha kuweza kuangusha ngome na fikra na mawazo katika ulimwengu wa roho. Toa mawazo mabaya, weka mawazo ya Kristo. Toa mawazo ya kufeli, weka mawazo ya kushinda. Toa mawazo ya kukata tamaa, weka mawazo ya ushindi katika ulimwengu wa roho. Na kuambia leo, jioni ya leo, na kutabiria kumiliki katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Silaha zetu zina nguvu na uwezo katika Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbe silaha yako ili iweze kuwa na uwezo, lazima mtumainie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu yoyote aliyeokoka lazima awe na uwezo wa silaha hizi za Mungu zenye nguvu, zenye kuangusha ngome. Huwezi kuwa mwombaji, huwezi kushughulika maombi ya vita kama hauna nguvu, hauna nguvu ya maombi. Lazima uzivae silaha zote za kimungu, ndipo utaweza kuangusha ngome. Sikia, zinaitwa ngome, ni kitu ambacho kimeimarishwa katika misingi ya ulimwengu wa roho, zinaitwa ngome. Ukiona ufanikiwi, iko ngome imekaa mbele yako. Ukiona uzai, kuna ngome imekaa mbele yako. Kuna ngome ya mizimu, kuna ngome za uchawi, kuna ngome za uganga, kuna ngome za ufrimasoni, kuna ngome za mashetani. Na kutabiria jioni ya leo, Bwana kupe nguvu ya kuweza kuangusha zile ngome kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngome hizo tukiangusha na mawazo mabaya na kila kitu kilichoinuka, ukiwa ndani yako hasira inainuka, manake ni ulimwengu wa roho unaoweza kufosi nafsi yako kuinua hasira. Hasira inaweza kuwa mlango wa kushambuliwa. Haleluya.
Amen.
Anasema juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikira imtii Kristo. Una uwezo wa kuteka nyara kila fikira.
Kwenye ulimwengu wa roho. Unapoanza kuomba kwenye ulimwengu wa roho, unapoanza kuomba, unapoona akili yako haijakaa sawa sawa, unapoanza kuona mawazo ya hapa na pale, shughulikia ulimwengu wa roho, uambie kuanzia sasa nyamaza, na fikra zote zitamtii Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Silaha yako ya maombi jioni ya leo iangushe ngome.
Amen.
Silaha yako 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 iangushe ngome.
Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jioni ya leo kuna maombi ya aina nyingi. Nataka nikupitisha hapa kwenye maombi. Kuna maombi ya aina nyingi ambayo pia huwa yanaweza kutumika kama silaha. Maombi ya kwanza, maombi ya shukurani. Wakolosai 4:2. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba na kushukuru. Maombi haya ni ya muhimu sana. Unapoomba maombi haya usiache kuwa na maombi ya shukurani. Wakolosai pale 4:2. Maombi ya pili ni maombi ya nadhiri. Unaomba, unamwambia Mungu akupe kitu fulani, ukinipatia hiki Bwana nitatoa kitu fulani. Maombi ya nadhiri pia huwa ni mazuri. Yamkini una uhitaji, yamkini kuna jambo ambalo umedumu nalo katika mapito muda mrefu, lakini wakati mwingine ili Mungu akujibu unahitaji kuwa na maombi ya nadhiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya nadhiri yakoje? Manake unamwambia Mungu, unamwahidi Bwana, ukinitendea hiki, ukinipa mtoto, ukinibarikia kazi ya mikono yangu, mshahara wangu nitakubarikia, nitakupa sehemu yangu ya limbuko ya kwanza, nitatolea sehemu ya 10. Haya ndio maombi ya nadhiri. Bwana, ukinipa mtoto wa kiume kama Hana vile tunaona anafika hatua anaomba maombi ya nadhiri, anamwambia Eli, Bwana akinipa mtoto nitamtoa awe mtumishi wake. Kwa hiyo jioni ya leo kuna vitu vingine havijibiwi, ni mpaka uwe na maombi ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi ya nadhiri pia yanabeba majibu ya hatima yako. Bwana akupe majibu yako jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Maombi ya nadhiri au ya agano huwa yanaheshimiwa sana. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, huyu ni Ana, akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu. Unaona Hana ameomba muda mrefu, ameomba miaka mingi. Biblia haionyeshi dhahiri kwamba Hana aliomba kwa muda gani, lakini tunaona Penina alikuwa na watoto wakati wa Hana hana watoto. Penina alikuwa akimtesa sana Hana, lakini angalia mwanamke akalia mbele za Bwana. Alipogundua kwamba hata Mungu amsikii, ni kwamba aliomba sana, anapata maarifa, anapata hekima, anapata akili, anamwambia Bwana, akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Hana anaomba, anapata akili. Na wewe jioni ya leo upate akili uweze kuwa na uwezo wa kuomba maombi ya nadhiri.
Amen.
Maombi ya nadhiri yamebeba majibu yako, sema amina.
Amen.
Maombi ya nadhiri yamebeba majibu yako, sema amina.
Amen.
Maombi ya nadhiri yamebeba majibu yako, sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi mengine ya tatu, maombi ya kusifu na kuabudu. Zaburi ya 136 mstari wa 4, maombi ya kusifu na kuabudu. Haya, hizo ni aina za maombi kwenye maisha yako au katika somo la maombi ya vita. Bwana Yesu apewe utukufu. Yeye peke yake anasema hivi, nitasoma. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 136 mstari ule wa 4. Kwa hiyo lazima ifike hatua pia uombe maombi ya kushukuru mbele za Bwana. Usipende kuomba maombi ya kulalamika, maana utakuwa unapoteza muda na Mungu hatakusikia. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi ya tatu nimesema ni ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo penda kumsifia Bwana kwa matendo aliyowahi kuyatenda, kwa matendo ambayo amewahi kuwavusha Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, Daniel kwenye tundu la simba. Ukiwa na Na maombi ya shukurani una uwezo wa kumwambia Bwana, nakumbuka wewe ni Mungu, ulitenda, ulitenda kwa Danieli, ulitenda kwa Ibrahimu, hata leo pia Bwana unaweza kutenda, na Mungu atasikia maombi yako kuliko maombi ya kulalamika. Sema amina.
Amen.
Maombi ya nne ni maombi ya kumlilia Bwana. Zaburi ya 107 mstari wa 6, maombi ya kumlilia Bwana. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Zaburi ya 107 mstari wa 6. Na kufundisha maombi, aina ya maombi ambayo yanamfanya mtu aweze kushinda. Pia hii aina ya maombi ni silaha ambazo ukizitumia katika ulimwengu wa roho unaweza kushinda kwa viwango vikubwa sana. Na Mungu akupe kuisikia sauti yake kwa kiwango cha Roho Mtakatifu ambacho kimekaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Mungu akupe kuelewa jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maombi ya tano ni maombi ya vita ambayo Mungu ametupatia. Sasa hapa kuna silaha pia za kusimamia. Mungu asifiwe sana. Huwezi kuingia maombi ya vita kama hauna neno la Bwana. Maombi ya vita yanaambatana na maneno ya Mungu. Kwa mfano tuangalie Yeremia 51 mstari wa 20. Biblia inasema, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia ushindi jioni ya leo.
Amen.
Maombi ya vita, Yeremia 51:20. Nitasoma pale, anasema hivi, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Manake Bwana ye awe rungu lako jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu ni rungu lako la vita kwa damu ya Yesu.
Amen.
Na silaha zako za vita kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo Kristo mwenyewe yeye ni rungu. Chukua ile rungu kwenye ulimwengu wa roho, shughulikia falme, piga ngome, piga mawazo mabaya, piga roho ya kukata tamaa, piga roho ya umaskini, piga roho ya utasa, piga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Amen.
Ndio. Wewe ni anasema hivi, kwa wewe Mungu anasema kwa mimi. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja. Yaani unaona Yeremia alipomjua Mungu anajivunia, anamwambia Bwana, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kwa yeye Yesu Kristo tuna uwezo wa kuharibu falme zote kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kuharibu haribu mataifa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jitambue tu, tambua tu, maombi haya ni ya muhimu sana kwa mwana maombi na kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Yesu mwenyewe anazungumza kwenye Yeremia 1 pale mstari wa 10, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Ehe, umewekwa juu ya mataifa na juu ya falme. Wewe unanitazama hapa, wewe unanisikiliza, wewe hapa hivi, wewe hapo uliokoka, Bwana anazungumza Yeremia 1:10 anasema angalia, nimekuweka leo. Yaani umewekwa leo saa hii, tangu siku ulipookoka Mungu alikufanya kuwa juu. Anasema hivi, amekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Lengo ni nini? Yaani juu ya mataifa na juu ya falme. Manake kwenye mataifa mengi yamebeba falme za kuzimu, yamebeba falme za mashetani, lakini Mungu anasema amekuweka wewe ili ung'oe na kuharibu. Kwa jina la Yesu, ng'oa kuanzia sasa aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda.
Amen.
Unaweza ukampa Yesu makofi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia raha kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana ameniweka kung'oa.
Amen.
Bwana ameniweka kuharibu.
Amen.
Bwana ameniweka kuvunja vunja.
Amen.
Bwana amenipa kubomoa.
Amen.
Bwana amenipa kuangamiza.
Amen.
Bwana amenipa kujenga tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa mimi ufalme wa Mungu utasimama.
Amen.
Haleluya. Maombi ya sita ni maombi ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba lazima we mwana wa kurejesha. Rejesha vitu vyako, rejesha imani yako, rejesha upendo wako, rejesha nguvu zako za maombi, rejesha kwa jina la Yesu jioni ya leo. Hivyo ninapozungumza ni nguvu ambayo Bwana ameachilia kutoka mlima Sakila. Iko neema ambayo Bwana ameachilia juu ya mtazamaji jioni ya leo. Tunaenda kuachilia urejesho mahali ambapo pamepungua. Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mahali palipopungua nasema rejeshewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Isaya 42:22 Biblia inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae. Niko hapa kusema okoka.
Amen.
Tuko hapa kuwatoa watu kwenye magereza.
Amen.
Tuko hapa kuwatoa watu kwenye kamba za mauti.
Amen.
Tuko hapa kuwatoa watu kwenye makaburi.
Amen.
Tuko hapa kuwarejesha watu.
Amen.
Sema amina yenye nguvu kama umeokoka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana amekuweka wewe ili urudishe kila aliyetekwa kifikira, ili urudishe waliotekwa juu ya mali zao, ili urudishe waliotekwa juu ya huduma zao. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na haya maombi lazima utambue, kila maombi haya ya nyakati zake. Kuna wakati Mungu anakutendea jambo, inakupasa uwe na maombi ya kushukuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati vita inainuka, lazima yani kila maombi yamejipanga katika nyakati zake. Kwa hiyo usiyatumie tu kama vile mtu unaweza kupoteza silaha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na wakati wa kutumia maombi, kwa sababu nyakati zimejieleza. Kuna wakati wa mapito, lazima utumie maombi ya kutumia silaha, maana mapito huwa tunaingia kwenye vita, kuna kukata tamaa katika fikra na mawazo yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati Mungu anakubariki, kuna wakati unahitaji kama Hana pale Samuel wa pale ambayo tumejifunza kwa Samuel pale, tumeangalia pale Samuel wa kwanza 1. Bwana Yesu asifiwe sana. 1:11 pale tumeangalia pale vile ambavyo Hana aliomba katikati ya pito lake. Unaona aliomba maombi ya Naziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maombi yanatembea katika nyakati mbali mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaomba muda wote isipokuwa haya ya vita, muda mzuri wa kumgonga adui. Haya maombi ya vita mara nyingi yanapenda kupata tunapendelea kwamba unapokuwa na utulivu ndipo uyatumie kuyaomba, hasa nyakati za usiku. Mashetani yanafanya kazi. Tumia maombi ya vita kuangusha ngome zao, kuangusha uchawi wao. Iandae kesho yako kwa maombi ya vita nyakati za usiku. Sema amina. Maombi haya ukiweza kumgonga adui saa 6, saa 7, saa 8 mpaka saa 9, saa hiyo wachawi wanafanya kazi, saa hiyo wachawi wanakalia watu, saa hiyo wachawi wanakaa vikao. Ukiweza kuwa na uwezo wa kuomba maombi haya, ulimwengu wako wa roho utakuwa na 100% kuutawala na kuumiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh Jesus. Unapoanza kuomba majira ya saa 9, wakati mwingine unaweza ukatuma silaha, kwa sababu shetani na yeye huwa anajipanga. Saa 10 anaondoka, wewe unaamka unaomba maombi ya vita. Ameshaondoka tayari. Ameshakaa vikao saa 6, saa 7, saa 8. Kwa hiyo jitahidi kuomba masaa haya, utapata ushindi katika ulimwengu wa roho. Sema amina.
Amen.
Na mara nyingi Roho Mtakatifu huwa anatuamsha kwa njia mbalimbali. Anaweza kukuamsha Roho Mtakatifu akakwambia hata uende haja ndogo. Unaporudi ng'ang'ana maombi ya vita, nawe utaitwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha silaha zako hazipigi kwa kukosea, usipige hewa. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kuomba, unapoanza maombi ya vita, nataka nikupe tahadhari. Unapoanza kuomba maombi ya vita, hakikisha unajifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile damu ya Yesu iweze kuwa ngao yako. Ile damu ya Yesu iweze kuwa bulletproof yako katika jina la Yesu aliye hai. Utafanya maombi ya vita yaliyo mazuri. Usisahau kujifunika kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoomba usiache pia kumshirikisha Roho Mtakatifu. Usiache kumshirikisha Roho Mtakatifu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Usiache kumwita nani? Roho Mtakatifu apigane vita. Yeye ni mpiganaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoomba pia usiache kufunga tawala za giza, falme na mamlaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho tunaomba kupambana vitu na vitu vifuatavyo: wafalme, wakuu wa anga, wenye mamlaka. Kwa hiyo lazima ujue kushughulikia hizi roho tano, kwa maana ya wafalme, wakuu wa giza, wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya. Kuna wakuu wa anga, wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Marko 3:27 Biblia inasema, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu Mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Lazima ujue kuteka. Haya maombi ukiyatembelea vizuri, jambo la kwanza ukaomba kwa kujifunika kwa damu ya Yesu. Jambo la pili ukamwita Roho Mtakatifu avipigane vita. Alafu jambo la tatu hakikisha unateka nyara, teka anga.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoanza kuteka, siku zote huwezi kushambulia vita kama hujui kuteka. Haleluya.
Amen.
Na unapoanza kuteka kushambulia husisha kushambulia madhabahu hizi, madhabahu za mashetani au za kishetani. Fyeka miungu yao, makuhani wao, washirika wao, kafara zao, nguvu ya hiyo madhabahu. Simamisha madhabahu ya Kristo pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimesema hivi, unapoingia kuomba hakikisha unashambulia madhabahu za kishetani, fyeka miungu yao, makuhani wao, washirika wao, kafara zao na hiyo nguvu ya hiyo madhabahu. Ukishang'oa unasimamisha madhabahu ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Nataka tumalizie na Kutoka 34 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja.
Amen.
Anasema bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja, vunja nguzo zao na kuyakatakata mashera yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo tutaishia hapo, na Mungu akubariki wewe ambaye umenifuatilia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninambariki huyu Bwana ambaye Bwana amejifunza somo la maombi ya vita, Mungu wa mbingu na nchi. Baba, natamka neema juu yake anapoingia kuomba. Bwana, mpe ushindi, mpe kibali, mpe nguvu na mamlaka katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunafunga anga, tunaalika damu ya Yesu, tunaalika Roho Mtakatifu akakae na yeye katika maisha yake yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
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 Amen. Bwana akubariki.
Amen.
Amen.
Wako Boniface January, Seven Eyes of God Global Church.
Amen.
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 Amen.